Wa Yesu. Piga makofi makubwa kabisa. Mfungwa mashuhuri.
Amen.
Haleluya.
Amina.
Mwonekano mkubwa wa watu wengi duniani huonekana wamefungwa kiroho na kimwili kulingana na maisha wanayoishi.
Amina.
Ni maisha ya mateso, ni maisha ya kutenda dhambi, ni maisha ya mahangaiko.
Amen. Amina. Amina.
Ndio maana ujio wa Yesu Kristo kuja kukomboa. Hata kama useme amina, inawezekana hata wao unaonisikia ni mfungwa mashuhuri, umehukumiwa kifo, umehukumiwa kifo, mtoto wako amehukumiwa kifo, lakini kwa nguvu za Jesus on, kwa nguvu za Jesus on, leo ufungwa kwako bye bye.
Amen.
Watu walioibiwa, watu walioibiwa, baba uliibiwa, mama uliibiwa, umetafuta mtu wa kukusaidia, hayupo. Umeenda kwa waganga, umegonga ukuta. Umetembea kwa manabii na manabii, umegonga ukuta. Lakini umekutana na mtu mmoja, ni nabii wa kweli, ni nabii wa kweli wa kizazi kipya. Huyo nabii anaitwa Mzee wa Yesu, anaitwa Mzee wa Yesu. Ndio maana leo anakutangazia wewe mfungwa mashuhuri, ulifungwa kwenye ndoa yako, ulifungwa kwenye biashara yako, ulifungwa shambani kwako, lakini Jesus anakutangazia kuwa huru juu ya maisha yako, anakutangazia kuwa huru juu ya maisha yako. Ujio wa Kristo kuja kuleta ukombozi, kuja kuleta ukombozi. Watu wanaishi maisha ya kutenda dhambi, wanaishi maisha ya magonjwa sugu, wanaishi maisha ya kuteseka, lakini yuko mtu mmoja amekuletea Yesu wa kweli. Huyo anaitwa Mzee Yesu, ni nabii mwonaji wa kizazi kipya. Anasema leo anakutoa kwenye ufungwa, hata kama mume wako alifungwa,